Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
It's a weekend of course, uko poa kabisa mtu wangu wa nguvu ambaye unaendelea kuifuatilia Public Media. Na tukio basi tunaikaribisha weekend kwa uzuri kabisa, basi ni vyema ukawa unatufuatilia na kwa kusogezea kwa kuianza weekend story kali kutokea hapa ndani ya Public Media na mimi Queen of social media Rehema Hamis. Of course mpaka sasa hivi zinazotambaa mtandaoni ni picha za Wema Isaac Sepetu pamoja na mchezaji wa klabu ya Yanga akiwa ni Mwangola, akiwa alipokelewa sana kwa mapokezi makubwa katika siku ambapo anatoa hapa Bongo kwa ajili ya kuja kuitumikia timu ya wananchi Yanga, anaitwa Carlinhos. Na Carlinhos amekuwa gumzo sana pia uwanjani, anafanya vitu ambavyo vinaeleweka. Sasa picha zinazotambaa zinamuonyesha Carlinhos pamoja na Wema Isaac Sepetu akiwa katika furaha, picha za mahaba kweli kweli, na zimeibuka story kwamba wawili hao huenda basi wakawa tayari ndio hivyo tena. Hizo ni story ambazo ni za chini ya kapeti kutoka vyanzo vinavyoaminika kwa kudai hayo kwamba yawezekana Wema Sepetu pamoja na Carlinhos Fernandes basi watakuwa na kitu kati yao. Na amekuja pia mtu mwingine Steve Nyerere na amemcharukia Wema Sepetu, amemuibukia Wema Sepetu kwa kitu ambacho kinaendelea, kwa uwekezaji ambao umewekezwa katika mchezaji huyo, afu vitu vinavyoendelea havifanani kabisa na karia ya mpira wa miguu. Unajua superstar ambaye anahusika na masuala mazima ya mpira wa miguu akiwa na skendo za kimapenzi huwa zinaleta image mbaya katika klabu husika ambayo anaitumikia yeye. Kupitia pia ukurasa wa Instagram wa Wema Sepetu ameweza kuposti picha akiwa na furaha kweli kweli, wakiwa katika picha pamoja, na sio picha moja tu, ni picha nyingi tu zimeweza kusambaa, ambapo yeye ameandika tu daima mbele nyuma mwiko, ambayo ni slogan ambayo nitamia klabu ya Yanga, and then akamtagi official Carlinhos, akatagi Yanga Sports Club, pia akatagi GSM Mall ambao ndio wadhamini wakubwa wa klabu ya Yanga. Watu wametiririka, wadau mbalimbali kuhusiana na picha hizo za Wema Sepetu. Mkali wenu yeye akasema da tayari, lakini mwingine huyu anasema sarakasi tayari. Mwingine huyu hapa anasema kwamba kisieni sasa hivi haya bana, lakini huyu hapa anasema usituumizie, usituumizie, nimemisi huu msemo kipindi cha mechi za shule. Lakini huyu hapa anasema kwamba Wema, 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 da huyu mchezaji tunamtegemea sana dada Wema please. Lakini huyu anasema wabongo hawachelewi kumtagi mke wake hapa. Huyu hapa anasema kwamba madam tuna imani hutotuangusha, utatuwakilisha vizuri mpaka amesahau yule, amsahau yule mama watoto wake. Lakini huyu hapa anasema kwamba Bongo Movie kwa ubakaji mme Aya, huyu hapa anasema kwamba nawakumbusha ana mke na watoto, shobo za kibongo zibaki hapo hapa hapa. Lakini huyu hapa anasema kwamba si tumeambiwa huyo dogo anaumwa chakali, kumbe kafichwa huku. Bana, ndo siku ya jana hakuweza kuwa uwanjani, tukaambiwa kwamba Carlinhos anaumwa. Lakini issue nzima pia ilionifanya nikusogezee story hiyo hapo ni kuhusiana na posti ambayo ameweza kuposti Steven Nyerere. Kwake picha hiyo ameweza kuiweka and then akaandika pia na yeye ujumbe wake akimcharukia Wema Sepetu kwa kinachoendelea. Mimi nitanukuu kile ambacho ameweza kukiandika. Ameposti picha ambayo yupo Wema Sepetu pamoja na Carlinhos and then akaandika uongozi wa Yanga popote mlipo, mtatuua mashabiki wenu please jamani, tunanunua mchezaji kwa bei kubwa, tunampokea uwanja wa ndege kwa mbwembwe. Dakika ya mwisho hali ndiyo hii, tafadhali kuhujumu uchumi sio kuiba hela tu, hata hili mnaloliona kuna watu watawajibika. Wema Sepetu endelea na kuambia. Hicho ndicho ambacho amekiandika Steven Nyerere katika ukurasa wake wa Instagram. Na wadau wametiririka kweli. Aunty Ezekiel ameweza tu kucheka, lakini pia Shamsa Ford ameweza kucheka, lakini binadamu anasema kwamba umeamua kuwa mwazi, nchi imehujumiwa. Huyu anasema kwamba hapa atasema mswiti huyu, lakini huyu anasema kwamba Bongo Movie kwa haya bana. Huyu anasema kwamba Wema usifanye hivyo, mashabiki wa Yanga tupo Tuko bize na uchaguzi mkuu, ngoja Magufuli apite, moyo yetu itulie. Utatueleza vizuri na ukikisha utuambie unaenda kupiga kura kumchagua Magufuli huyo, tutamrudisha kwao soon. Lakini huyo hapa anasema kwamba watu ni wengi sana wameweza kufunguka kuhusiana na ishu nzima hiyo hapo ya Wema Sepetu pamoja na Carlinhos. Dropisha comment yako hapo niambie na wewe picha hizo umezipokea vipi? Unahisi ni nini kinaendelea kupitia hapa hapa ndani ya Public Media? Nitaendelea kukuletea mwendelezo wa stories zote ndani na nje ya Tanzania, hususan katika soko letu la kiburudani. Public Media tunakwambia entertainment headquarter.